Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Coming. Hello.
Habari.
Safi, mambo.
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Jennifer.
Jenie.
Jenny.
Mm.
Okay, mambo.
Ah, safi tu.
Okay.
Vipi, Suzi nimemkuta?
Suzy yupo. Actually siku ile ulivyoondoka tulimpigia simu mama akatuambia kwamba kweli anakufahamu na Suzy mwenyewe akakumbuka. Kwa hiyo kuna maagizo nadhani amempa, ndio maana nikakupigia simu uje uonane naye. So wewe uliongea na mama?
Hata hivyo mimi nimeongea na mama, amenipa maagizo yake na ndio maana niko hapa.
Aha. Mm.
Mm.
Basi sawa, hamna shida, karibu sana. Tusamehe bwana, siku ile Suzy hakukumbuka vizuri.
Amna, usijali, ni mambo ya kawaida tu haya.
Eh, basi karibu nikuletee kinywaji kidogo.
Mhm.
Karibu hapo, msubiri Suzy.
Ah, asante.
Haya.
Mwanangu kwako pazuri. Yaani pazuri mpaka basi. Afu kundani tofauti na nje. Unajua nje kupo kupo tu, lakini ndani dada. Mbona sponsor aliyempata usimwache? Ese. Hadi la. Ah, ndo maisha sasa. Mtoto wa kike atakiwa aishi hivi. Au mwenyewe unaonaje, uone kama ni lako kukaa sehemu nzuri kama hii?
Sasha, nimekutoa nje kwa sababu hiyo hiyo unaongea sana, nikaona nikulete humu ndani.
Hmm?
Na humu ndani nilipokuleta, naomba leo ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga humu ndani.
We Lisa. Hivi unajua unaongea na Sasha gani au unaongea tu kwa sababu hivyo?
Sasha yule yule Sotoni, lakini naomba unielewe hivyo. Narudia tena Sasha, hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga ndani kwangu.
Yaani wewe unaniambia mimi iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga nyumbani kwako. Kwa kosa gani?
Exactly.
Nimekuulia nani ndugu mpaka unipe adhabu hii? Shoga yangu, ndo tunavyoishi hivi. Kwa sababu maisha umeyapatia dada, ndo uniambia mimi nisikanyage kwako. Ukihisi kwamba nitakufanya nini? Hebu acha mambo hayo Lisa, watu hawaishi hivyo, huo ni uzamani bwana. Mimi na wewe tumekutana, hujui kwa nini Mungu katukutanisha tena baada ya miaka yote hiyo huko.
Sasha, yaani najuta hata kwa nini Mungu mwenyewe ametukutanisha tena.
Eh?
Hi. Mambo?
Safi za kwako?
Salama za wewe?
Salama tu.
Karibu.
Ah, nishakaribia, sijui wewe.
Umpendeza.
Kawaida tu.
Ah, kaida yako eti. Karibu mwaya. Vipi za maisha?
Ah, salama tu, tunamshukuru Mungu.
Tizi kuna joto. Jeni, sijui nyinyi mnaishije? Kuna joto over maximum.
Si tushazoea wenzio.
Mm.
Eh.
Ndio maana mnapodoka mnakuwa weupe nini?
Sasa nakushinda wewe?
Sasa mimi na upe gani? Mimi rangi yangu ndio ile ile tangu zamani au?
Ah, sasa mimi nimebadilika kwani?
Eh, badiliko umenenepa hivyo. Uko poa lakini.
Niko fresh.
Karibu mwaya.
Asante.
Nisiende mbali sana. Unajua nimekuita at least nikuombe msamaha kwa kitendo ambacho kilitokea siku ile.
Sasha, hapo unaponiona Lisa mimi sio Lisa yule ambaye unamjua. Hapo unaponiona mimi ni mchumba wa mtu tayari.
Na sio mchumba tu, yani soon naenda kuwa mke wa mtu.
Okay.
Kwa yani zile mishi urafiki na watu ambao hawaeleweki sitaki.
Sasa huko sasa dada ndo kunitukana. Kwa mimi sieleweki leo.
Of course yes.
Sasa uchumba wako mimi yani mimi unanizuia nini? Maana mimi na wewe ni zaidi ya ndugu. Alafu sasa Lisa, yani hebu kumbuka kwanza mimi nimekusaidia vingapi? Tumeishi mimi na wewe kama ndugu. Na bila mimi sidhani hata kama maisha sasa hivi ungeyapata. Maana kipindi tulichoishi mimi na wewe ilikuwa ni fundisho la wewe kuanza kupata maisha ambayo umepata sasa hizi. Kwa nini nifanyie mimi hivi?
Yaani sikujifunza chochote nilipokuwa naishi na wewe. Na ndio maana hata sasa hivi sitaki hata kuishi, yani sitaki ushirikiano wowote na wewe katika maisha yangu.
Tena
Yaani na zaidi zaidi hapa nyumbani kwangu, yani ndo sitaki. Yaani
Lisa, sikiza nikwambie. Wewe ni kama mdogo wangu cha kwanza. Alafu cha pili, yani sikutegemea kama siku ningekuja kukutana na kukutana kwenye imekuwa ni bahati mbaya. Mimi napita na issue zangu, nimekuwa naingia hapa na kuita, lakini sikutegemea kama ungeweza kunifanyia kitu kama hicho unachonifanyia sasa hivi. Kosa langu kubwa ni lipi Lisa? Nimekuulia nani ndugu yangu mpaka unifanyie unyama kama huu?
Sasa unaambia badilika ubadilika nini? Yaani una talk talk too much my dear.
Leo ndo naamini ushoga kazi. Wewe ndo naamini na talk talk too much. Dada la Kiingereza nakijua.
Sasha. Naomba uende.
Haya mama, nisamee mimi, nimekukosea, lakini Lisa nakwambia haya ni maisha. Kama tuweza kukutana kwa design hili, tutakutana kwa design nyingine huko mbeleni. Nashukuru sana.
Maybe namba yangu unayo, kwa na shida utanitafuta, lakini si nyumbani kwangu.
Nashukuru, hamna shida dada.
Siku nyingine nikikwambiaga naomba nifuate pale ambapo mimi nipo, usio unakataa, utakuja kukosa vitu vizuri. Au la, huwa unawaza kila siku kwamba maybe Diana anakuja kwa ugomvi. Eti.
Sasa nani kasema hivyo?
Kwa sababu nimekupigia simu njoo, unaletea mapozi, unaletea nini?
Usiseme mapozi bwana.
Hayupo? Okay.
Ukisema mapozi unakosea.
Ila
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sina ratiba ya kutoka leo. Niliamua leo niweze kuchili hapa niwe nasoma soma kidogo, si unajua?
okay, mimi sitaki kuzunguka zunguka sana. Nataka nikuletee tu taarifa yako, then nirudi kwetu.
Taarifa gani hiyo tena?
Guess.
How can I guess?
Naweza ikawa kitu gani labda?
Umepata kazi?
Kingine?
Umeokota?
Utaniletea bad luck bure. Kifupi ni kwamba mimi ni Mama K.
What?
Yeah.
No.
Oh. Ndio maana nikakwambiaje siku nyingine nikikwambia njoo nilipo, usikatae, huwezi kujua nakwambia nini.
Wait. You're not serious.
100%.
Unajua nikwambia kitu? Nakuahidi zawadi. Yes. Sitaki nikwambie ni zawadi gani. Lakini trust me. Nakuahidi zawadi.
Wenye wagongi hivyo. Wagonga hivi. Kama mkono hivi.
Kwa ajili ya?
Eh.
Yes.
Nikwambia nini? Twende, I need you please.
Okay, I'm coming.
Let
So cousin, See you later.
don't worry.
Karibu.
Asante auntie.
Unazidi kuwa mzuri, unazidi kupendeza. Sijajua kwanza kama uko hapa. Lini umerudi?
Nimerudi muda mrefu na kama wiki moja hivi, sio muda mrefu sana actually.
Okay, karibuni.
Yeah. Asante, wewe mwenyewe umependeza. Unazidi kunenepa tu, unazidi kung'aa, sijui joto la daa.
Nazi.
Kwanza ndo kawaida yake kila siku unavyomuona.
Eh.
Akipitaga mtaani kwetu pale, kila siku namuona huyu anapita anti yako.
Mm.
Ah.
Kweli?
Anti ya Shakila hatari.
Aya bana, anti, mi nimerudi kwanza, wanakusalimia sana state, mama, baba, wote.
Eh, eh. Mm. Okay. Eh, eh.
Lakini nimerudi, nilikuwa namtafuta ndugu yangu.
Mm.
Namkumbuka yule ndugu yangu ambaye mtoto wa baba, Sasha.
Unajitahidi kwa upendo.
Najitahidi ndugu yangu, sasa nitafanyaje?
Sasa unampataje?
Ndio nimekuja kwako, labda unaweza ukanisaidia, labda kumtafuta au ulishawahi kumuona labda, kwa sababu wewe ndio tumekuwa cha huko, inawezekana umeshakutana naye hata sehemu.
Mimi kwa kweli sijui, maybe sijui tunafanyaje, maybe labda tupange twende kule tujue kama yule mama bado yupo au sijui kiufupi, kwa sababu toka kipindi kile mimi sikufuatilia, kwa sababu sasa hivi we mkubwa na yeye lazima tu atakuwa mdada mdada.
Mhm. Kweli? Mm.
Kwa hiyo umesema aitwa Sasha.
Mm. Sasha. Mm.
Alikuwa na jina hilo kweli?
Eh, ndio hilo hilo jina lake tangu zamani.
Anyway, siku nyingi, kwa hiyo sijui tunampataje. Mi sijui chochote.
Yaani alafu kuna mtu alikuwa anatakiwa tutumie picha tukiwa kule kule, lakini alichelewa mpaka mimi naondoka akawa bado hajatuma picha.
Mm.
Sasa hata sijui itakuwa.
Lakini siku hizi kuna mambo ya mitandao, ni rahisi, unaweza ukamtoa.
Huyo mtu sasa ambaye alikuwa anatakiwa amtumie mama picha ndo alichelewa.
Okay.
Yeah.
Anyway, nahisi hilo la picha itakuwa zuri zaidi, inaweza katusaidia vizuri zaidi kwa sababu siku hizi unaweza ukaposti tu namtafuta huyu mtu wala usiandiki chochote. Kwa hiyo akijiona watu wenye mapeji makubwa makubwa hivi ukiwaomba huyu mtu anatafuta na mtu fulani ni rahisi kumpata.
Jamani, mamako ameshatuma picha.
Nene.
Sasha mwenyewe ndo huyo hapa.
Hilo ni jibu tosha.
Samahani. Madawa ya kulevya?
Mbona unatetemeka?
Hapana. Madawa hapana.
Sijui utakuwa unamfahamu.
Unamkumbuka anti?
Ya, namjua.
Kweli?
Yeah, kuna kazi tutaka kufanya naye lakini huyu ndo yule mtoto.
Eh, ndo huyo Sasha.
Hey, amekuwa mdada, Mungu wangu.
Eh, amekuwa amekuwa Mungu wangu. Unajua sisi tumeondoka tumemwacha mdogo.
Eh.
Eh.
Baba, Mr. Desmond. Naona nikutafutie kinywaji hiki kitakupendeza.
Asante bwana.
Karibu kaka.
Nashukuru. Mambo vipi?
Poa. Nikajua ungepotea hapa.
Ah, nimehangaika lakini.
Mtawe. Okay.
Unakaa sehemu nzuri mdogo wangu. Ah?
Nashukuru kama ni sehemu nzuri umeona.
Una enjoy kabisa.
Inaweza ikawa kwa sababu kama dunia na maisha yenyewe ni haya mafupi. Sidhani kama hatuna budi kuenjoy.
Okay. Unajua mdogo wangu, kwenye maisha bwana, kuna vitu unatakiwa uvichukulie serious sana. Sijui unafahamu. Unajua Levi, I've been growing up na wewe kwa muda mrefu na kujua in and out, sawa? This is not your life. Sio tu this is not your life, pia this is not a life ya kijana kama wewe kuishi. Kwa nini unajipa tabu? Huh? What's so big ambayo inakufanya unataka kuishi maisha haya?
Unaweza ukaenda kwenye point yako nikuelewe vizuri, kwa sababu umesema haya sio maisha yangu, unataka kumaanisha nini hasa?
Kwa nini unaishi maisha haya? Huyo jimama kupangishia nyumba. Usinifanyie hivyo, nakwambia, it's not again.
Again.
Ni kitu ambacho kila siku nakwambia, kitu ambacho mimi sipendezani nacho. Hivi leo mzee Washington anatua hapa Bongo pap, unamleta?
No, atakuja kwako.
Umeona?
Si umeuliza unapeleka wapi? Atakuja kwako kwa sababu wewe ni my brother. Na kuna ubaya gani?
Kwa nini asije kwako?
Nitapanga sehemu sahihi au nitampa taarifa sahihi ili afahamu.
Kwamba this place sio sahihi.
Come on. Kwa Desmond, umekuja hapa kwa ajili tena ya kunitukana au umekuja kwa ajili hapa kuniambia hayo unataka kusema?
Levi, mimi ni kaka yako.
Anipita hata mimi huyu.
Anyway, mi contact zake ninazo, kwa hiyo naweza nikawapatia mkamtafuta na ikawa rahisi kumpata.
Haujui labda hata anapokaa hujai kumuona hata mtaani labda.
Subiri. No.
Anti wewe najua ni mtu wa kutembea na kujua wewe. Kwa hiyo najua lazima inawezekana hata umekutana naye viwanja huko.
No, sijakutana naye kusema kwamba kuna issue nilikuwa natakiwa kufanya naye, sema kuna vitu vikaingiliana tu, kwa hiyo hebu subiri niangalie Sasha, Sasha, Sasha.
Unajua tukishapata namba yake kunakuwa hakuna shida.
Tunaweza tukawasiliana naye.
Kiufupi nilimpata Instagram, anaitwa sijui Komi Sacha, sijui watu wate. Itakuwa ni rahisi kumpata. Subiri, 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 subiri.
Nitafurahi mimi jamani.
Huyu hapa na peji yake yapo.
Na
Kwa hiyo ni rahisi hata ukimfuata private ukaongea naye ikawa ni rahisi.
Namba yake si ulikuwa unataka kufanya naye issue, namba yake hujakuchukua. Hebu angalia.
Hebu chukua kwanza hiyo afu nione.
Ngoja niandike kwangu. Aya, call message. Hebu angalia namba yake labda kwenye call zako. Yaani mimi nitafurahi jamani, yaani hata sielewi nikimwona nitajisikia.
No, sidhani kama ninayo. Anyway, nitaitafuta kiurahisi kwa sababu mara nyingi huwa na chat naye kupitia Instagram, kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nita text and then nitakutumia namba yake.
Ah, okay. Nitashukuru auntie.
Okay, karibuni ndani, ingawa kuna joto, mkae.
Nitashukuru sana. Da, mi nimechoka auntie, yani mimi akikubali tu kuondoka na mimi, I'm leaving. Nimechoka da, kuna joto da, yani Hata kama auntie, sijakulia huko auntie, sijazoea.
Bibi, umezaliwa Mtanzania, inabidi hivyo vitu vivumilie. Njooni mpike huku jikoni, mjipikie.
Ah, jamani, sasa hivi tena kuingia jikoni ka
Mama, mambo ya Ulaya hapa hamna. Amkeni mje mjipikie wenyewe, subiri niwaandalie vitu.
kupika tena.
Mambo ya Ulaya yapo, mpike. Mnategemea mimi nitawapikia? Mimi hata kupika sijui kama nakumbuka.
Mimi mwenyewe mvivu.
Wewe Jeni, unajua huyu dada nishai kumwagia maji kwenye mtaa hapo, alikuwa anapita kwa katikati ya barabara, nikamwagia maji alafu tukajibizana.
We.
Haki Mungu tena nilimrushia maneno makali.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo na wewe? Sasa unaleta uzungu mpaka uswahilini. Wewe hujui kama kukutizie?
Sasa nitafanyaje?
Mna discuss nini tena?
Auntie, tunakuja.
Njooni mpike.
Auntie, ulivyokomalia hiyo kupika.
Sasa sina mimi nile vyakula vyenu.
Mimi mwenzako nitakupikia burger, pizza.
Ngoja tuje tu.
Ah, vyovyote, lakini nataka nile chakula chako.
Aya, sawa.
Whatever happens to you, it will come reflecting back kwangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama nisipokuambia, kesho ukidondoka au mzee Washington akija, wewe unafikiri wewe ndo atakulaumu? What is a brother for?
Lakini kumbuka mimi sio mdogo. Nina miaka zaidi ya 18.
Come on.
Na kila jambo ninalotenda, liwe baya, liwe zuri, hata serikali yenyewe inaniruhusu. As long tu sivunji sheria. Kwa hiyo hapa sijaharibu taratibu zozote.
Kwa hiyo mimi nakwambia kitu cha kupumbavu.
No, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba umeendelea kunisakama juu ya hili swala.
Sio nakusakama, Levi.
Nimeshakwambia.
Sio, I'm your brother, nakupenda kama kaka yako. Sawa? Haiwezekani hiyo unaona maisha unaishi haya afu ni unafurahia tu. Sawa, it's a good place, unakaa sehemu nzuri na nini. Lakini kwa nini unajipa maisha haya? Mbona unaweza kuishi maisha mengine mazuri tu?
Wewe unafikiri mimi haya maisha ndo nimeamua kuishi hivi milele? This is hii time ambayo naishi sasa hivi hapa, Desmond.
I know.
Trust me, huu sio muda ambao mimi nitaishi forever. Trust me Desmond, kwa sababu hapa naishi kwa sababu nina kitu, ninahitaji kitu kutoka kwa huyo mtu. Lakini ukija wakati wote unasema kwamba oh, Levi hii unaishi hivi kwa sababu hiyo. No. Sometimes lazima uelewe mimi naishi hivi kwa sababu gani.
Kwa nini unapayuka hivi?
No, kwa sababu unaniboa. Unarudia the same topic.
Nakuboa, right?
Ah, no.
Nakuboa
Hapana, hapana. I'm sorry. Excuse me.
kwa sababu nimekuja kwako, sio kwako.
Hapana, hapana.
Nyumba uliopangiwa na mwanamke wako. Najaribu kukuelekeza mdogo wangu njia za maisha. Usilete Umarekani, Umarekani. Hapa tuko Tanzania. Usilete Umarekani wako hapa. Sawa? Hebu lifikirie sana hilo swala nilokuambia. Naona next time nikija wewe umenipa jibu what will go on. Sawa?
Okay, lakini na jambo moja. Please, naomba dakika moja tu.
Aha.
Dakika moja.
I'm listening.
Najua nipo kwenye hizi changamoto, lakini nakuomba Hii fedhea ama hizi lawama unazonipa ni za ukweli kwangu, ila sije zikaenda upande wa pili kwa watu wengine. Please, nakuomba sana Desmond, naomba uwe msiri na unitunzie aibu yangu nilionayo, sio kwa ubaya brother.
Dogo. When you stay with or you socialize with negative people, you will never have a positive life. But it's okay. See you, mzee. What's up? Mbona hivyo leo?
Nini tena?
You're so down. Sijakuzoea humu ndani.
Kweli.
Kwani nishazoea kelele.
I just love you too much. Yani I feel like nawaza, unajua sometimes nilikwambia about our marriage, naona uko kimya. Then nawaza.
I said I'm working on that, si ndio?
Na kila siku tu afu nipe hata jibu siku zinaenda.
Baby, nilikwambia ndoa sio kitu cha kukurupuka kurupuka tu. Sawa?
It's fine.
Kwa wewe usijali. I'm just nipo kwenye mipango ya hicho kitu.
You sure?
Yeah.
Okay, babe, darling, sweetheart.
Yes. Yes, darling.
Kuna kitu nataka nikuombe. Unajua nini sasa umeshaanza?
Najua vitu vyako unaupenda sana kuniomba. Okay, but it's okay. Sasa mimi si ndo baby wako wewe.
Ngoja nikwambie bwana.
Ah.
Unajua unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba naenda kwa auntie yangu Shakira.
Yeah.
Do you remember?
Yeah.
Nilienda na Jene tukafika pale, lakini tukamuuliza kuhusu ndugu yangu yule, akasema hamkumbuki. Umeelewa? Basi tukakaa.
Auntie Shakila mkumbuki ndugu yako?
Yeah, unajua alimwona akiwa mdogo sana anavyodai.
Okay.
Na miaka si unajua imeenda.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukakaa kidogo pale, mama akawa ametuma picha kwenye simu ya Jene.
Sasa kwa nini sikutumia? Ah, sema okay, I understand. Najua wewe ndo bingwa wa kutokujibu na kureply in time.
Yeah, unanijua lakini sio siku zote na wewe.
Haya, eh?
Yeah, but mama alivyotuma picha pale, nikamwonyesha aunt, akaziona zile picha, akasema kwamba amemkumbuka na anamjua huyo dada na ana namba zake za simu.
Okay, that's good.
Yeah, sasa darling, mi ombi langu unajua nini?
Yeah.
The bad thing ni kwamba huyo dada niliwahi kukutana naye siku moja barabarani, afu tukagombana sana.
Suzy, Suzy. Kila siku I'm telling you, darling, usipende kureact hivyo kwa watu.
Serious.
This is not America, mama yangu. Hapa ni Tanzania. Usio kwamba kila mtu unakutana naye basi you have to give out hiyo attitude yako. See, I'm telling you every day, darling.
I'm sorry.
Sasa what happens kwamba ulimfanya nini?
Tuligombana tu barabarani, tukarushana maneno hivyo, then mi nikaondoka. So nafikiria nimeshagundua kwamba yule ndo ndugu yangu. Sasa naanzaje kwenda mimi kumfata na kuanza kumwambia kwamba naomba wewe uende ukanisaidia kuongea naye.
Babe, sikiliza kwanza nikwambie. Kama ni ndugu yako, unajua damu ina nguvu sana.
Ah,
Listen, atakuelewa, sawa? Atakuelewa, you just talk to her. Afu by the way, kwa nini usiende na Jenny?
no darling, mi nataka wewe uende, at least utaongea naye maneno fulani hivi atanielewa, please.
Sasa Suzy kama shemeji yake.
Yeah.
Sasa sikia. Next time tutamwalika hapa.
No, mi nataka leo.
Listen, nisikilize. Leo mchukue Jenny, pigie simu Jenny, muende, sawa, ukamuone. Alafu mtapanga, unajua ukishaongea naye, tutamwalika hapa kwetu nyumbani aje, then I'll get to talk to her.
Darling, mi sitaki kesho wala kesho kutwa. I need today.
Yeah, today unaenda wewe na Jenny, sawa?
Sasa mi nimeshagombana naye naendaje?
Jenny, kwani una wasiwasi atakupiga?
Amna tu, sina ile confidence ya kwenda kuanza kumwambia.
Hawezi. Hawezi kukupiga. Just listen, wewe nenda na Jenny. Mimi there is a place I have to go. Sawa?
Where?
Babe, si unajua mihangaiko yangu.
Wapi?
Then I will tell, ukinipigia simu, unaweza kunipigia simu anytime. Mimi kuna sehemu umenipigia simu sijapokea au nimekwambia sipo.
Video call zangu nyingine upokee.
Nakuwa simu nimeacha kwenye gari.
Tatizo.
Usini unasikia, nenda na Jenny.
Me I hope atakuelewa.
Ba mimi nilikuwa nataka wewe.
Leo ukienda, acha attitude zako za Kimarekani. Just be humble, ongea naye vizuri. Kwanza ingekuwa vizuri ukamwomba msamaha. Right? For what happened mlivyokutana nje naye, lakini alikurushia maneno.
Yeah, lakini yeye alikuwa down. Nafikiri alikuwa anarusha kama mimi.
Wewe ukaongea maneno, alafu usiwe hivyo babe. Sawa.
Taacha. I promise, yeah.
Sawa. Kwa hiyo nenda na nchini mimi, afu fanya mpango mwalike nyumbani aje siku tumuone. Me and you.
Unafikiri atanielewa kirahisi?
I believe ataelewa.
Hata kama ungekuwa nao ungeelewa kirahisi.
Sasa ukiniuliza mimi kwa sababu nakupenda sana.
Kununulia saa, yani mwenyewe kweli mpenzi wako kabisa, hata sijai kuona hata siku moja umeivaa.
Naomba unisikilize kilichonileta hapa kwako.
Kilichokuleta hapa nishakijua, unataka kuomba msamaha na mimi siwezi kukusamehe.
Shakila, huyu anaitwa Diana. Hii ni cousin wangu.